Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na inaelezwa kuwa kocha Cedric Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans huenda karejea tena ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kukiongezea nguvu katika benchi hilo la ufundi. Kaze alikuwa ndani ya kikosi hicho cha timu ya wananchi msimu uliopita wa 2020-2021 ambapo hakuweza kukamilisha mzunguko wa pili baada ya mabosi wa timu hiyo ya wananchi kuamua kumfungashia virago vyake, ambapo aliamua kurejea kwao. Kwa mujibu wa Dar es Salaam Young Africans, walieleza kuwa Kaze alishindwa kuwapa kile ambacho walikuwa wanakifikiria, jambo ambalo liliwafanya waweze kufikia makubaliano ya kuachana naye na kumfungashia virago vyake. Mechi yake ya mwisho Cedric Kaze alishuhudia vijana wake wa Dar es Salaam Young Africans wakigawana pointi 1-1 na timu ya Polisi Tanzania, na bao la Dar es Salaam Young Africans likifungwa na mchezaji Fiston Abdulrazak ambaye hata hivyo kwa sasa naye hayupo katika kikosi hicho. Taarifa zaidi zinaelezea kuwa Cedric Kaze anarejea Yanga akiwa kama kocha msaidizi, huku kocha mkuu akibakia kuwa Mohamed Nasruddin Nabi. Cedric Kaze mwenyewe hakuwa tayari kuzungumzia lolote pale alipoulizwa kuhusu kutakiwa tena kurejea kunako kikosi hicho cha timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadai kuwa endapo Nasruddin Mohamed Nabi atafungwa na Simba Sports Club katika mchezo wa Ngao ya Jamii, basi atafungashiwa virago vyake. Hata hivyo, kuna mgawanyiko katika uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, maana wapo wengine wanaotaka apewe muda na wengine wasio na uvumilivu wakitaka atimuliwe na timu apewe Mwinyi Zahera ili asaidiane na Cedric Kaze. Hata hivyo, muda ndio mwamuzi wa mwisho wa kila jambo. Tuvute subira tuone kitakachojiri. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.